Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga ina wachezaji wengi, wale wa kigeni wote wamebaki baki bana.
Sema mmoja tu ndo kaenda.
Ameenda Aucho na kipa.
Wawili na Diarra.
Diarra na Aucho ndio.
Sasa advantage iko wapi? Hawa Yanga wanaendelea kufanya mazoezi kila siku kutengeneza chemistry kwenye timu.
Yeah.
Na leo nasikia wana friend match sijui hizi na Jumapili, lakini Simba wachezaji wao vile vile wanaenda kucheza mechi zao za kishindani.
Indo.
Na you never know kama watacheza, ila wamekwenda kutumikia timu ya taifa
Wengi watacheza, kina Banda, kina nani, hawa ni regulars. Issue ni kwamba nani ananufaika? Waliobaki
au waliokwenda
ambao Yanga bado watakuwa na timu yao karibu ile ile, kasoro ambao wako Stars wachache, au Simba ambao wachezaji wao wengi wanaenda kupata games za international.
Na nafikiri yeah.
Mimi wasiwasi wangu mkubwa, kwa opinion yangu mimi, kwa Simba itawaathiri kitu kidogo, sio mechi, labda trip, labda ukute sijui Banda kaenda Morocco mbali, sijui huyu kaenda sijui labda ameenda kucheza Misri, huyu ni ndege ndizo ambazo zinachosha zaidi, ila wana advantage ya wachezaji wao
Safiri.
kuingia na hao wakirudi wanacheza international.
kucompete. Au vipi kocha Mbangile? Na Yanga as well, wao bado wako hapa, wana advantage ya kocha na watu wake wengi kwenye kikosi.
Yeah, yani ukiwauliza makocha wengi wa vilabu wanatamani sana wawe wanabaki na wachezaji wao.
Na ndio sababu hata walicancel Arusha.
Kwa hiyo hii naona
Yaani ule uselfish. Leo tunakumbuka hata Jose kipindi analalamika sana kuhusu wachezaji au Sir Alex au Arsene Wenger, wanatamani sana wawe wanabaki na wachezaji wao. Sababu wanajua wanapata training session za kutosha.
alafu na injuries risk
Na hata kusema hizo mechi hizo friendly sawa, ziko competitive sana, lakini bado zinakujengea kitu fulani. Wanachokuwa wanaogopaga labda of course mchezaji unaweza ukaumia hata kwenye warm up. Unaweza ukaumia. Lakini wenyewe wanaamini mchezaji safari akienda huko. Ndio maana unaweza ukakuta timu kwenye ligi inacheza vizuri, inacheza vizuri, inacheza vizuri, afu inakuja international break. Pale kocha ni anasema natamani wakienda, wakirudi warudi wote wakiwa wazima.
inatibua.
Lakini wakishaanza kuumia maana yake umetibua sasa, inabidi tena uanze kutafuta vitu vingine.
Unaanza upya.
Kwa hiyo hii nimeona kwenye mitandao labda kuna kejeli au kuna kusifu au kuna nini, lakini ina advantage kwa pande zote mbili.
Yeah.
Hata Yanga nao wanapata advantage, Simba as well kwangu mimi.
Na Simba akirudi si ndo anacheza klabu bingwa. Yeah, mara tarehe 15. So anachotakiwa kuomba ni kwamba wachezaji wake asirudi na majeraha.
Yeah.
Asiwe na new injury list. Maana yake hao waliokuwepo injury tu tayari changamoto, akiongezeka na wengine I think itakuwa mbaya kwao. Kwa hiyo ndo kitu cha msingi anachotakiwa kuombea.
Nafikiri utani wa jadi utaendelea kuwepo tu. Utani wa jadi utaendelea kuwepo.
Yeah.
Na ndio kinachoendelea.
Yeah.
Hauwezi kufa.
Haya, naona vitu vingi, nasikia vipi nauli haijafika.
Ya nani tena?
Wachezaji wa kigeni.
Yeah, kwenda timu ya taifa.
Tiketi hazijafika. Watu wanataniana humu. Sawa. Chamazi kwa matajiri wa jiji la London. London tena.
London.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Asante.
Wale kama wako London vile.
Da.
Kama wako London kweli.
Ile basi lao bwana, unajua ni basi ambalo linatumiwa na timu kubwa za taifa, vilabu.
Oh bwana we, oh bwana we.
Hatari.
Ni basi hatari nyie.
Wenyewe wanaita ndege ambayo inatembea ardhini.
We bwana we. We bwana we, bwana we.
Ni ile basi nakwambia ukweli, nakupa hiyo.
We bwana we, bwana we.
Nilikuwa naangalia basi la timu ya taifa ya England. Ni rangi tu imetofautiana na basi la Azam FC.
Twende kwa taifa yako.
Hamtaki kuongelea basi.
Tuachane na basi, twende kwenye
Hatutaki kuongelea basi bwana we.
Yakiwa mabovu mnataka kuzungumza.
taarifa.
Hatutaki kuongelea basi bwana we.
Yakiwa mazuri hamtaki.
Kwani sisi tumesema baya?
Unajua nikwambie, ile inaitwa Azam Football Club, sio Azam Transportation Company.
Sisi tunazungumzia maendeleo ya soka.
Basi la nini bana?
Maendeleo ya soka, uwekezaji unahitajika.
Sawa.
Sasa siku zote miaka yote wamekuwa na basi zuri.
Kuna viwanja vizuri.
Miaka yote wamekuwa na basi zuri.
Hizo nongwa.
Jobu wananongwa kwa sababu moja.
Hizo nongwa.
Nongwa mimi lazima niwe nayo kwenye hilo.
Kwa sababu moja.
Kaangalie Mtibwa.
Unajua Ahmed, nakupa siri kwa nini Azam ina struggle sana kwenye ligi yetu. Hii familia ingenunua Yanga au Simba.
Ndio.
Unajua hakuna kitu kinachotia huzuni kama wewe unapohusika na huzuni ya watu wengi. Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Na hakuna kitu kinachotia raha kama unapohusika kwenye furaha
Ya watu wengi.
Ya watu wengi.
ya watu wengi.
Ndio.
Sasa Azam inapopata matokeo yoyote, wale familia wakikaa pale haiwasumbui sana kwa sababu hawajaumiza watu wengi. You understand my point eh?
Yaani watu wengi ambao pia ni wateja wao.
Kwa mfano hata wakishinda sio furaha ya nchi,
Sio furaha ya watu wengi.
Ndio.
na wakifungwa sio huzuni ya nchi.
Haishtu. Yeah.
You understand my point eh?
Yaani kawaida tu.
Ile familia ingenunua Simba au Yanga,
Nakuelewa. Au Yanga.
Ambayo ina fan base kubwa.
Ili basi lingekuwa habari ya mjini. Lakini Jobu anaungana na watu wasiotaka kuzungumzia kuhusu basi.
Ndio.
Mimi ile ni Azam Football Club, sio Azam Transportation. Kitu gani kitu gani?
Jobu, hebu tuache bwana.
Mimi wakifanya vizuri as a football club, maana yangu hapo na
Hapana.
Kwani Jobu klabu
basi jamani, swali la basi silitaki. Basi wana mabasi zuri kila msimu, wana basi zuri wao.
Na mimi sijakuuliza swali la basi. Mimi nimekupa tu taarifa.
Jobu, timu ikishakuwa maana yake sio tu wachezaji, ni wachezaji, benchi la ufundi,
Kila kitu
Kwani Jobu anateseka nini?
uwanja, miundombinu yote.
Sina ninachoteseka nacho. Ninachoteseka nacho mimi ni kwamba nataka haya mafanikio ya nje ya uwanja wayahamishie uwanjani.
Sasa sio kila
Kombe moja tangu umepanda daraja halitoshi Azam kwa status
Sawa basi.
tunajua alitoshi.
yao bwana. Ehe, waliongeze sasa.
Hiyo tunajua alitoshi, lakini haizuii kupongeza kile wanachokifanya nje ya uwanja. Kwa mfano Job, kwa mfano.
Basi hapana, basi sitaki.
haya basi lao lingekuwa baya.
Basi kwenye basi sitaki.
Basi linatembea lalia choko choko choko.
Tumezungumza. Basi watuongezee uwanja ule. Tuendelee kwenye basi, mimi nimekataa.
Bora wapangia.
Sawa, twende kwenye taarifa ambayo waliitoa jana Azam FC, ikiwa ni taarifa rasmi kwa umma. Uongozi wa Azam Football Club unathibitisha kwamba umewasimamisha wachezaji watatu waandamizi kwa muda usiokuwa na kikomo ndani ya msimu huu wa 2021 2022. Wachezaji hao ni nahodha mkuu wa Gray Morris na wasaidizi wake Salum Abubakar na Mudathir Yahya. Sababu ya hatua hii ni utovu wao wa nidhamu dhidi ya meneja wa timu Luckson Kakolaki Septemba 18, 2021, siku ya mchezo wa pili wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Horseed ya Somalia. Kabla ya mchezo walimfuata ofisini kwake na kumtamkia maneno yasiyo na staha, na baada ya mchezo wakarudia tena mbele ya wachezaji wenzao, benchi la ufundi na viongozi wote wa klabu kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Taratibu za kinidhamu zilifuatwa ikiwa ni pamoja na kuwapatia nafasi ya kusikilizwa mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu, lakini maelezo yao na utetezi yalikosa mashiko mbele ya kamati hiyo, na ndiyo maana adhabu hii inachukuliwa. Azam FC inasimamia misingi ya weledi ikiwemo nidhamu, ikiamini hiyo ndiyo njia sahihi ya kuelekea kwenye mafanikio endelevu. Nahodha msaidizi
Na msaidizi tena.
na msaidizi wake.
Hii habari bwana imenisikitisha sana. Unajua huyo alitukanwa ni miongoni mwa wachezaji waliopandisha Azam.
Oh, Lapson.
Lackson Kakolaki. Alikuwa mchezaji na alipandisha Azam akiwa na kina Boko. Na nadhani amecheza na, sina uhakika sana na Mudathiri, ila amecheza na Shua, amecheza na Agrey. Hatujui sababu ya msingi, lakini mimi niko kwenye pande zote mbili. Yaani nataka niangalie swala katika engo mbili. Engo ya wachezaji. Azam kuna wachezaji wanajionaga mafaza sana. Na ni wale wachezaji seniors nao waliosimamishwa, na kuna wengine wako nje ya Azam, lakini hata wakirudi leo hii wao ndo wanakuwa Azam. Shomari Kapombe, Himid Mao, Boko. Yaani kuna watu wao ndio, au vipi mzee Kulele? Yaani wao ni kama Azam. Kwa hiyo nadhani walipitisha hapo kujiona wao ni wakubwa sana. Na hii timu inaonekana walikuwa inawatafutia tu, yani nao wanachosha, ujue na hiki anachokisema Jobu, anachosema Jobu hiki nacho kinawachosha.
Mi sababu najua, lakini mi sababu naijua, lakini kwa sababu sababu najua za kuaminika kabisa, lakini kwa sababu nataka kuheshimu Azam na statement yao walioitoa.
Unataka kudere ama ni sababu za kuaminika?
Kama wangetaka kuainisha hivyo vitu vyote wangeweka, lakini kwa sababu hawajaainisha na wakajiamini wakaniambia, na mimi inabidi nikae
Basi sasa tukimaliza hiyo.
Wakudere atatuambia, Wakudere atatuambia.
Basi sikiza. Tumia Bluetooth mzee wangu.
Yaani kifupi labda
Uchukua zote hizo. Wewe tumia.
Mzee wa Kudere. Mzee wa Kudere.
Bwana, twenzetu.
Mzee wa Kudere.
Mzee wa Kudere.
nimsaidie Edo katika hii issue. Pia kuna mchezaji ambaye hayupo ndani ya Azam sasa hivi, lakini legend wa Azam na anacheza bado mpira, yupo klabu nyingine, naye alihusishwa.